Karibuni sana watazamaji wetu. Tumepata nafasi ya kuangalia swali lingine ambalo linaweza kuja katika mtihani wako. Tunachukua nafasi hii kuwatakia kila laheri wanafunzi wetu wa kidato cha nne na tunawaombea sana wanafunzi wa mwaka huu. Katika swali hili unaambiwa kwa kutolea mifano riwayani, thibitisha namna binadamu alivyopungukiwa na utu, upate alama 20. Rekebisha pale. Hapa tulizungumzia swali hili tukatoa hoja na ukizungumzia kama hizi utapata alama 20. Na hoja ambazo tumetaja hapa unaweza ukazitumia katika swali lingine, na kwa hivyo ni vizuri kuelewa wazo, kwa sababu ukiwa na lile wazo unaweza ukalitumia katika kujibu maswali tofauti tofauti. Kwa hivyo tunaonyesha ni vipi mwanadamu alivyopungukiwa na utu. Kuna ukatili, majirani walichoma nyumba ya Ridhaa na kusababisha kuangamia kwa aila yake ama familia yake katika mkasa wa moto. Kuna wivu, wanafunzi wanaomonea gere Ridhaa walipokuwa wanasoma wanamwambia kwamba yeye ni mwizi wa kalamu zao. Alafu kuna tamaa, Lunga analima maekari ya mashamba bila kujali uharibifu wa mazingira, ili inaonyesha tamaa. Kuna chuki, Subira anachukiwa na wakwe zake kwa kuwa Kaisari alioa kutoka kwa ukoo mwingine. Kuna mapendeleo, mzee Msubili anawachukua wake wawili na kuwahamishia msitu wa Heri. Kwa hivyo ili inaonyesha kuna mapendeleo, alichukua tu wawili. Mbona akachukua wawili na walikuwa wake 12? Kwa hivyo kuna mapendeleo. Kuna mapuuza, mabwenyenye wanapuuza notisi waliopewa ya kubomoa mijengo yao. Kwa hivyo kunaonyesha kuna mapuuza. Kuna ufisadi, mabwenyenye wengine walionekana wakitoa milungula hadharani wakati ule yale majumba yalikuwa yanabomolewa. Alafu kuna uporaji, raia kuingia kwa maduka wakati ambapo majumba yalikuwa yanabomolewa. Kwa hivyo hizi kauli zote zinaonyesha ukosefu wa utu. Na ukiangalia pia katika jamii tunayoishi kuna ukosefu wa utu. Kuna ukosefu wa utu kama vile tunaona watu wanajenga mijengo ambayo inabomoka, inabomoka na watu wanaangamia. Ile inaonyesha kwamba kuna ukosefu wa utu. Unapata kuna tamaa, wale ambao wameajiriwa katika serikali wana fisidi rasilimali za nchi. Kuna chuki, watu wanachukiana sana katika jamii ambayo tunaishi, inafaa ujichunge sana. Kuna mapuuza, wale ambao tumewapatia kazi ama wale tumewachagua viongozi wanapuuza hali ya wananchi. Kuna uporaji, raia kuingia kwa maduka ya wafanyabiashara na kupora walichoweza kubeba. Linaonyesha kwamba kuna ukosefu wa utu. Alafu kuna uchoyo, Naomi anakataa. Naomi anakataa kuwasaidia watoto ombaomba anaposisitiziwa na Umu kuwasaidia, anamtupia Umu shilingi 20. Tumefika katikati, bonyeza subscribe kama bado. Tumerudi mtazamaji katika kuangalia awamu ya pili. Matumaini yetu kwamba umebonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Tumesema kuna uchoyo, tumeona hiyo. Kuna usaliti, Bili anasalitiwa na Sali hata baada ya kujenga jumba la kifahari kwa kukaa Usuhuba wake ama kwa kukataa usuhuba wake. Usingiziaji. Lunga anafutwa kazi kwa kisingizio kuwa shirika limeamua kupunguza idadi ya wafanyakazi. Kumbuka huyu Lunga alifutwa kwa sababu alikataza ama alikataa serikali inunue mahindi ambayo yangewaletea wananchi madhara, na kwa hivyo alizingiziwa hilo, akazingiziwa akaambiwa kwamba Lunga alifutwa kazi kwa kuzingiziwa ama walizingizia kuwa shirika limeamua kupunguza. Kwa hivyo lile shirika lilikuwa shirika la nafaka, lilikuwa limeamua kupunguza idadi ya wafanyikazi. Hoja hizi na nyinginezo ambazo unazijua na hatujataja hapa, tuandikie kwa comments. Hapo chini kuna comments, tuandikie angalau hoja moja, na wanafunzi watakapokuja hapa kuangalia ama kufanya marudio wataweza kupata hoja yako na wataweza kunufaika sana. Kwa hivyo tuandikie hapo chini. Kwa hivyo aliambiwa kwamba shirika limeamua kupunguza idadi ya wafanyikazi katika ngazi ya juu. Kuna wazo lingine hapa, unafiki. Watu kukosa kuwasaidia watoto ombaomba walikuwa karibu. Watu kukosa kuwasaidia watoto ombaomba waliokuwa karibu na kanisa huku wakienda kanisani, kuna kuhubiriwa usawa na usaidizi kwa wengine. Kwa hivyo kuna unafiki. Tumefika mwisho wa somo hili na ni matumaini yetu kwamba umeweza kunufaika kutokana na somo hili letu. Ni kushukuru sana. Kama tulivyosema, tumeweka hapa video nyingi. Tumeangalia maswali ya dondoo, tumeangalia maudhui, tumechambua hadithi, tumeangalia fasihi simulizi, tumeangalia maswali ambayo unaweza ukaulizwa katika ule mtihani. Tumeangalia sarufi, tumeweka katika chaneli hii. Tumeangalia insha, kuonyesha jinsi ya kuandika insha zote, zile insha za lazima na zile zinginezo tumeweka hapa. Kwa hivyo wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa haraka sana, rejelea chaneli hii. Na pia tumeanza kuweka video za masomo mengine kama biolojia, historia na nyinginezo. Tumefika mwisho wa somo hili, hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.